Habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwanza kabisa naomba subscribe ili uweze kuona video zangu kila ninapotoa. Leo tunaenda kujifunza kitu cha muhimu kwa wale ambao nywele zenu zinakatika, wale ambao nywele zenu ni nyepesi sana, ambazo yani hata ukibana hivi ni hazijai vizuri. Wale ambao nywele zenu zinadumaa, naomba nifuate hatua ambazo nazifanya zote na maelezo ambayo nitayatoa, maana kuna hatua zingine ambazo nimeziruka ila nitazielezea. Then upate kuelewa njia sahihi za kuweka steaming hii ambayo inafanya nywele yako ijae sana na ikue kwa haraka. Ya, ni parachichi na ndizi. Basi baada ya kuvikata vyote tunakuja tunaviblend kwa pamoja kwenye blender. Kama una blender basi viponde ponde mpaka vipondeke vizuri. Ya, tunavichanganya, tunaweka maji kidogo sana ili iwe nzito, yani tusipoteze ubora wake. Kisha tuna blend. Tuna blend, yani hakikisha una blend vizuri ili kuja kupaka kichwani isibakie na vile vidoti vya parachichi na ndizi, yani vile vidude vyeupe visibakie bakie kichwani. Blend mpaka ilainike kabisa iwe uji mzito. Yes, baada ya hapo ndaitoa na nitaweka kwenye chombo changu ambacho nimekiandaa kwa ajili ya kufanyia steaming yangu hiyo. Yes, baada ya hapo nisikize kwa makini. Hatua inayofuata hapo nitapaka mafuta kichwani. Nitachambua nywele zangu hivyo kisha nitapaka mafuta kichwani. Kama hujaosha nywele zako hakikisha unapaka mafuta kwanza. Tunapaka mafuta kwanza ndio tunaosha nywele ili mafuta yaweze kutusaidia kufanya nini? Kuzuia nywele kukatika baadaye tunapokuja kuosha nywele, kuzuia nywele kukakamaa, na hata kama kuosha nywele kuja uende ukishapaka mafuta kuosha nywele, nywele itakuwa laini vile vile na uchafu wote utatoka. Kwa hiyo tutapaka mafuta vizuri mpaka kwenye ngozi, kisha tunavaa kofia au mfuko kwa muda wa dakika 30 au 20 kama una haraka. Ya, baada ya dakika 20 tunatoa ule mfuko, mafuta yetu yameshaka vizuri kichwani, unapaka tu mengi. Then baada ya hapo tunaosha. Baada ya kuosha nywele, utakuja kuona mwenyewe kwamba nywele zimekuwa vile vile. Unaona eh? Nimeosha lakini sio ngumu, ni laini sana na zinalainika vizuri sana kama unavyoona hapo. Ya. Basi ya, hiyo ndo mchanganyiko wetu ule. So baada ya hapo tunaanza tu kupaka. Ya, yale mafuta tulipaka mara ya kwanza usije ukaacha kupaka kwanza. Tunaanza kupaka. Ya, usisahau kuchana nywele zilainike, baadaye isije kusumbua. Yaani nywele ni laini sana kwa sababu ya ule mchanganyiko wetu. Tunakuja tunaupaka vizuri. Hakikisha umeshika kuanzia kwenye ncha mpaka kwenye ngozi ya kichwa umeshika vizuri. Ya, tunapaka kichwa kizima, yani ni kazi kwa sababu vinapenda kudondoka dondoka sana. Yes, tunapaka hivyo vizuri kabisa kichwa kizima. Then mimi nikishapaka unafunga mabutu. Mabutu au ukipenda unafunga uzi, ni wewe tu, lakini mimi napenda kufunga mabutu tena ya njia mbili. Hapo unafanya hivyo ni zinashika vizuri kabisa. Basi baada ya hapo utavaa mfuko wako. Na nilikuwa naongezea chini kwa sababu niliona vile haijashika vizuri sana. Basi baada ya hapo utavaa mfuko kisha utakaa nao dakika 50 mpaka lisaa moja. Unavaa mfuko na kofia ili joto liweze kuingia kwa wingi. Yes, tunavaa hivyo. Then tunakaa dakika 30, 50 mpaka lisaa moja. Hapo ni jioni kabisa. Nikaa nao lisaa zima. Basi baada ya hapo tunaenda kuosha bila sabuni, yani usioshe bila sabuni, kisha tunaosha na maji mengi sana. Yes, mimi niacha kidogo tena kwa sababu niko busy busy, lakini unaenda kuosha bila sabuni, osha na maji mengi sana ili kwa mchanganyiko uweze kujitoa wenyewe. Usitumie nguvu, usitumie sabuni, yani utumie sabuni ndio kufanya kazi bure. Inabidi zile protini zibakie kwenye nywele yako. Ya, nywele imekuwa laini sana, yani hata nikichana sitaumia. Yes, jifute vizuri kisha baada ya hapo, hatua inayofuata unapaka leave-in conditioner na mafuta na kisha unasuka. Hapo chini kwenye subscribe kwa neno description nitakuwekea link uangalie jinsi unavyopaka leave-in conditioner na kunyoosha nywele yako bila umeme. Asanteni.